Kibali kutoka kwa Mungu. Timu nzima ya POG Family Giving tukiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, tunaelekea katika kituo cha CHAMANZI Orphanage Center. Karibu tazama kile ambacho kinaenda kujiri siku ya leo katika Giving Giving.
You gave your son.
Napenda kuwakaribisha sana, karibuni kituoni. Ndugu mtumishi wa Mungu nabii, karibuni sana. Jisikieni uhuru, mko nyumbani kuongea chochote na vijana. Karibuni sana.
Basi tunamshukuru Mungu kuja tena mahali hapa katika hichi kituo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anatukumbuka tulikuja tena? Mara ya kwanza tumekuja tukasema kwamba tumekuja kuunganisha urafiki, si ndio eh? Urafiki, si ndio? Na mnakumbuka kwamba tukasema kwamba Yesu mwenyewe ndo alikuja hapa kuwatembelea, si ndio eh? Yesu mnaye kila siku, mnaishi naye. Sawa? Ndio maana anajua mahitaji yenu. Yaani tumekuja hapa kudhihirisha upendo wa Kristo, kuambia kwamba Yesu anawapenda sana kuliko ambavyo tunafikiria. Basi tumkaribishe baba, si ndio eh? Eh?
Amen.
Mpigeni makofi Bwana Yesu kwa ajili ya baba.
Watoto hamjambo?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuja leo ya hapa na familia ya Nguvu ya Mungu kutokea Makongo, karibu na chuo kikuu, lakini pia tumetoka all the way toka kule kuja kuwatembelea kwa sababu nyinyi mna Kristo.
Amen. Amen.
Yesu ametutuma sisi tuwaletee zawadi hii kwa kuwa anawapenda. Na zawadi ambazo ametutuma tuwaletee sio mwanadamu, ni Yesu mwenyewe. Ni huyo Mungu aliyewaumba, ni huyo Mungu aliyehifadhi mahali hapa, wala hakuna mkono wa mtu uliofanya hivi, ila ni yeye amefanya. Na akaona nyinyi mnastahili katika vituo vingine vyote, akaona familia hii ndio inastahili kuleta zawadi.
Amen.
Kwa hiyo na sisi ni wajumbe tu, tumeona tufikishe zawadi kwa uaminifu kwenu nyinyi hapo.
Amen.
Ningependa watu watoe zawadi ambazo zimeletwa hapa kwenye fridge hapa. Tupige makofi Yesu.
This is the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive.
The more you give it, the more receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it.
Walezi wa kituo ambao mpo mahali hapa, ambao mnaifanya kazi ya Mungu, kwa kuwa kazi sio kazi ndogo, ni kazi ambayo ni Mungu amewapa, kwa sababu hii kazi inahitaji kuifanya kwa moyo. Mara ya kwanza tulikuja na chakula, nakumbuka, si ndio hivyo eh? Yes. Lakini sasa hivi Bwana Yesu akasema no, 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 no. Hawa watu kitokea godoro limechakaa wasipate shida.
Amen.
Wanatoa tu store, wanalala sehemu nzuri. Kwa hiyo tuliongozwa hivyo, na hii ndio zawadi ambayo tumeileta kwenu, tunaikabidhi kwenu leo hii. Tupige makofi.
Kwa dhati kabisa kabisa, wakati zinashuka godoro nilikuwa najiuliza, ni wiki moja tu imepita, na sio wiki. Ule mradi tumeprint lini? Ijumaa. Ijumaa jana tumeprint mradi, tunaomba watu wa NMB magodoro 500. Ndio maana nasema nilikuwa nashindwa niongee nini, kwamba Mungu mwenyewe anajua na yeye ndiye aliyewaongoza. Na siku zote Biblia inasema mpokea nabii unapata thawabu ya nabii, mwalimu thawabu ya mwalimu. Siku ya kwanza mlipokuja sikuwepo, lakini nilivyoingia store pia nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa kabisa kwa sababu nilikuta store imejaa. Na wakati ule si kama mama aliongea, kati ya vitu vilivyokuwa havimpi usingizi mama ilikuwa ni chakula.
Mungu kwa namna ambavyo anafanya kazi zake. Mbarikiwe sana, tumefurahi sana, tumebarikiwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Hapa ni nyumbani kwenu, mje wakati wowote, hata sio kwa ajili ya kutetea zawadi, hata neno.
Nawapenda, nawapenda sana. Mungu abariki na kuwalinda.
Amen.
Mungu afungue milango ya baraka kila sehemu, waweze kuwatembelea watu tofauti tofauti kuja mahali hapa.
Amen. Amen.
Mungu atende sawasawa na haja ya mioyo ya kituo hichi hapa.
Amen.
Mungu awahifadhi na kuwalinda.
Amen.
Mungu awabariki na kuwaongoza katika njia itakayompendeza yeye.
Amen.
Kwa maana ni kazi kumpendeza Mungu, ila kwa neema yake twaweza kumpendeza Mungu. Maana hakuna mwanadamu anayeweza kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu isipokuwa Mungu amemsaidia.
Amen.
Kwa hiyo maombi yangu kwa Mungu kwamba Bwana Yesu awasaidie muweze kuenenda sawasawa na namna Mungu anavyotaka.
Amen.
Lakini pia kitu kikubwa ambacho kinaunganisha sisi na Mungu ni kwanza kupendana sisi kwa sisi.
Amen.
Kwa sababu sisi wote Mungu atuangalia kama wamoja. Sisi ni matawi katika mti mmoja. Sisi ni matunda katika mti mmoja, na huo mti ni Kristo.
Mtazamaji wetu, naamini umeweza kufurahi na kukipenda kile ambacho Mungu ameweza kukitenda, upendo ule mkuu ambao amewaonyesha kwa watoto hawa maeneo ya CHAMANZI. Tunashukuru kwa ushirikiano wako, asante. Umeweza kujionea mengi, watoto wakiwa na nyuso za furaha. Mungu ameweza kuwafikia, umeweza kusikia mengi. Kuna wakati walituma maombi ili waweze kupata msaada wa magodoro, lakini leo Bwana Yesu kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameweza kuwapatia msaada huu wa magodoro. Sifa na utukufu tunarudisha kwa Mungu aliyeyatenda haya. Asante na Mungu akubariki sana.